Ikhwata al-iman, yaqulu Allahu tabaraka wa taala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, kuntum khayra ummah ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kuwa sisi tumekuwa ni umma bora kwa kuwa tuna kazi kubwa ya kuamrisha mema na kukataza mabaya. Kazi ya kuamrisha mema na kukataza mabaya si kazi ya watu maalum au ni ya kundi maalum, bali ni kazi ya kila mtu. Tukiangalia kisa cha Nabii Suleimani alayhi salam, Allah anatuelezea ndani ya Qur'ani, wakati Nabii Suleimani anakagua jeshi lake hakumkuta Hudhud katika miongoni mwa jeshi lake. Akatoa ahadi kubwa kwamba yeye atakachokifanya kwa ndege huyu, la adhbahannahu, kwamba atamchinja, au la yatiyanni bisultani mubin, au anijie na habari zilizokuwa nzito, habari zilizokuwa ngeni sizifahamu. Hudhud ni ndege ambaye hana dhambi, ni ndege ambaye hajaamrishwa kuamrisha mema wala kukataza mabaya. Lakini Hudhud alimkuta mwanamke na watu wake wanalisujudia jua, lakini kwa kuwa yeye ni dhaifu hakuweza kuamrisha mema wala kukataza mabaya. Hivyo alirudi kwa Nabii Suleiman alayhi salam na kumuelezea habari kuwa yeye amepata kuona jambo ambalo Nabii Suleiman hajalipata. Tunajifunza kuwa ikiwa wewe huwezi kumlingania ndugu yako, kumfikishia ndugu yako, huenda yupo ambaye anaweza kumlingania ikawa ni sababu ya yeye kubadilika. Adalu ala khairin kafailihi, yule ambaye ataonyesha khairi kwa mwenzake atakuwa na malipo sawa sawa na ya mfanyaji. Kwa hiyo ikiwa sisi hatuwezi kuwafuata watu tukawaamrisha mema, basi tuwafuate wale ambao wataweza kuwafuata na kuwaamrisha mema, tukapata thawabu kana kwamba sisi tumeamrisha mema. Hadha, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salama salama ya Rabbi salama.